Mtazamaji, kama ambavyo unajionea au ni mazingira ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Vipers kutokea Uganda, mchezo ambao Young Africans anaenda kama kwanza msimu mwingine katika wiki ya Mwananchi, wiki ambayo inaenda kukaribisha watu wengi sana ama wanajangwani ambao wamefurika katika viwanja hivi vya Benjamin ya uwanja. Mazingira kama ambavyo unaona mtazamaji, ni kwamba mchezo wa Young Africans dhidi ya Vipers ya Cesar Manzoki, na hapo jana kama ambavyo nakwambia ulimshuhudia katika viwanja hivi wakifanya mazoezi ya mwisho klabu ya Vipers na Cesar Manzoki alikuwepo. Kwa taarifa ambazo zimezungumzwa za awali ni kwamba Cesar Manzoki huenda huu ukawa mchezo wake wa mwisho na klabu yake ya Vipers kuelekea ama kujiunga na miamba ya kandanda hapa nchini maarufu kama Simba Sports Club. Simba Sports Club ndio klabu ambayo inahusishwa kupata huduma ya Manzoki. Wanasimba wanamsubiria sana Cesar Manzoki katika viwanja vile vya Msimbazi, na hata ikiwezekana wamuone akitambulishwa katika ile sherehe ya Simba Day. Lakini hivi leo kuna shughuli ambayo inaenda kutokea katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Wananchi Yanga wakiwa na njano na kijani ikiwa imetawala kabisa katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Namna ni moja tu, kuja kuanikiza ushindi, kuja kuanikiza kile ambacho wanakiita kwamba matokeo mazuri kuelekea ufunguzi wa ligi au kuelekea mchezo wa ngao ya jamii, wanapenda kuiita hivyo katika mchezo huo ambao wanaenda kuvana na miamba wenzao wa kandanda hapa nchini Simba Sports Club. Wananchi wako wengi kweli kweli, bado mapema, lakini unaona the way bado watu wakihanikiza kupata kile ambacho wanawish kukiona. Wananchi ni wengi asubuhi na mapema, lakini bado unaona watu ni wengi wakianikiza ushindi. Si masiara, si mchezo. Ni kweli kama ambavyo unajionea mtazamaji, ni kazi kubwa sana ambayo imeweza kufanyika, na bila kuwepo kwa Haji Manara, bila kuwepo kwa Hassan Bumbuli ambaye amekuwa kimya hivi sasa, lakini wananchi wameanza kumiminika katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa ili kuweza kufanya kile ambacho mara zote kinafanyika, kwa maana ya kupata ushindi. Ushindi ndio jadi ya wananchi, ushindi ndio silaha ya wananchi. Baada ya msimu uliopita kumaliza ligi wakiondoka na makombe matatu, wenyewe wakisema hivyo, kwa maana makombe mawili na ngao moja ambayo ni ligi kuu, FA Cup, wakicheza fainali dhidi ya Coastal Union wana Mangush, wagosi wa kaya wakitota pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, wananchi wakiondoka na kombe la FA Cup. Msimu uliopita pia wakichukua ubingwa au wakitangaza ubingwa mbele ya Coastal Union wana Mangush. Msimu huu kuelekea ufunguzi, imani kwamba wananchi tena watakuwa na kibarua kizito katika mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Simba Sports Club, ambayo mchezo unaenda kutazamiwa kwa moja kati ya mchezo mgumu ambao utaenda kuanikiza kwa wananchi kupata kile ambacho mara zote huwa wanatamani kupata. Ni asubuhi na mapema mtazamaji, kama ambavyo unajionea wananchi wameanza kumiminika kuelekea hii siku adhimu, siku ya wananchi, wananchi Yanga Afrika, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara zote, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, mabingwa ambao wanajiamini kuelekea msimu ujao ambao wataenda kuwakilisha nchi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakivalia uzi wao mpya wa njano, kijani, nyeusi, kama ambavyo unaona wananchi wakiwa wamejaa kweli kweli katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Ni mapema, unaona watoto asubuhi kabisa hii, unaona watoto wanawake, wakina baba, kila mtu nitoke vipi kuja siku hii ya wananchi ambao wamekuja kuanikiza ushindi, kuanikiza kile ambacho mara zote huwa wanaita ni kwamba kuja kutafuta ushindi ambao ni kawaida yao wananchi kupata ushindi ama kupata raha wa kile ambavyo wanatarajia. Hiyo inatosha.